Inua mikono yako tuombe.
Raise your hands as we pray tonight.
Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus,
tunaomba utusaidie,
we pray that you are going to help us
ufungue akili za mioyo yetu
and to open the eyes of our understanding, that we may understand your word.
ili tuweze kuelewa neno katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, open our inner ears, open our inner eyes, that we may hear you.
Fungua masikio ya rohoni, fungua macho ya rohoni ili tuweze kukusikia. Kila mtu aliyefika hapa leo,
Everybody that has arrived here tonight,
ninaachilia ukombozi na uponyaji.
I release the power of deliverance and healing.
Ninakomboa nyota iliyoibiwa.
I deliver any star that has been stolen, and I redeem your favor.
Ninakomboa kibali cha Mungu. Ninakomboa uponyaji wa mtu katika jina la Yesu.
I redeem your healing in the name of Jesus.
Ninatangaza neema na kibali.
And I declare favor and acceptance.
Ninaachilia damu ya Yesu Kristo mahali hapa.
I release the blood of Jesus in this place.
Damu ya Yesu Kristo ikatusamee makosa yetu, ikatuoshe, ikatuoshe
The blood of Jesus will sanctify us of all sins. It will sanctify us.
na iachilia mahali hapa.
And the blood is what I release in this place.
Kwa wale wanatuangalia wakiwa nyumbani,
For those who are watching us at home, I release the blood of Jesus.
ninaachilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema
The blood of Jesus is speaking greater things.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus,
Niko kinyume na nguvu za giza.
I rise against the powers of darkness.
Niko kinyume na roho zote za giza
I rise against every demonic powers of darkness that hinder the children of God.
zinazozuia watu wa Mungu. Ninazivunja na kuzishambaratisha
I break them and I scatter them in the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu. Somebody say amen.
Somebody shout amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Somebody shout a good amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ninaona maelfu ya watu.
I can see thousands of people here.
Ninaona maelfu ya watu.
I see thousands upon thousands.
Wengine wanatuangalia kwa ajili ya mitandao,
Others are watching us by the social media.
wengine wanatuangalia kwa ajili ya television,
Others are watching us by television.
na wako na kiu ya kusikia neno.
And they have a hunger to hear the word of God.
Mahali popote ulipo, haya ni masaa yako.
Wherever you are, this is your hour.
Haya ni masaa yako.
This is your moment.
Utaondoka na muondoko wa kinabii.
You will leave this house with a prophetic movement.
Neema itakuwa nyingi juu ya maisha yako.
The grace will multiply over your life.
Somo la leo ni ondoka uangaze.
And today's reading is Arise and Shine.
Ondoka uangaze.
Arise and shine.
Mungu anaenda kung'alisha nyota ya mtu hapa.
God is about to make your star to shine.
Ninaona nyota ya mtu iking'aa.
I see somebody's star is about to shine.
Miezi iliyobaki mwaka uishe,
And the remaining months of the year, I see your star is about to shine.
ninaona nyota yako inang'aa. Kuna watu nyota yao itang'aa.
There are people whose stars are going to shine.
Kitabu cha Isaya 60
Isaiah chapter number 60, from verse number 1.
kuanzia mstari wa kwanza. Nitasoma mistari kadhaa.
And I'm going to read a few verses.
Biblia imeandikwa, ondoka uangaze,
The Bible says, Arise and shine,
kwa kuwa nuru yako imekuja
for your light has come,
na utukufu wa Bwana umekushukia.
and the glory of the Lord rises upon you.
Ondoka uangaze.
Arise and shine.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru ya Bwana
Arise and shine, for your light has come, and the light of the glory of the Lord is risen upon you.
imekuchukia na utukufu wa Bwana umekufunika.
And the glory of the Lord rises upon you.
Mstari wa pili, maana tazama giza litafunika dunia
And verse number 2, behold, darkness covers the earth,
na giza kuu litafunika kabila za watu,
and thick darkness is over the peoples.
bali Bwana atakushukia wewe
But the Lord rises upon you,
na utukufu wake utakuja juu yako.
and his glory appears over you.
Utukufu wake utakuja juu yako.
His glory is coming upon you.
Mstari wa tatu,
And verse number 3,
na mataifa wataijilia nuru yako.
the nations will come to your light.
Mataifa wataijilia nuru yako,
Nations will come to your light,
na wafalme wataijia mwanga wa kuzukiwa kwako.
and kings to the brightness of your dawn.
Mataifa wataijia nuru yako,
Nations will come to your light,
wafalme watakuja
and kings
kuangalia mwanga, kwa kuona mwanga wako.
will come to the brightness of your dawn.
Mstari wa 5.
And verse number 5, the verse number 4.
Okay, mstari wa 4.
Inua macho yako
Lift up your eyes and look around you.
utazame upande zote, wote wanakusanyana
All assemble and come to you.
wanakujia wewe, na wana wako watakuja kutoka mbali,
Your sons are coming from afar away, and your daughters are carried on the hip.
na mabinti zako watakujia. Mstari wa 5, ndipo utakapoona na kutiwa nuru,
And verse number 5. Then you will look and be radiant.
na macho yako na moyo wako utatetemeka kwa kukujuka.
Your heart will throb and swell with joy.
Nitafika hapo kwanza.
Let me stop there for today.
Mahali nimesoma, Biblia inasema inuka uangaze,
The portion that I have read, the Bible says, arise and shine,
kwa sababu nuru yako imekunja.
because your light has come.
Kabla hatujamaliza mwaka huu,
Before we conclude this year,
Mungu anahitaji uinuke na uangaze.
God would like you to arise and shine.
Umekaa mahali pamoja muda mrefu,
You have sat in one point for many days.
umekaa area moja muda mrefu, kiunduma umekaa mahali pamoja muda mrefu.
You have sat in one point for a long time. The reason you have sat in one place for a long time,
Yesu amenituma kwa ujumbe wa kinabii.
and God has sent me with a prophetic message.
Ni wakati wa kuinuka na kuangaza.
It is your time to rise up and shine.
Geukia mtu mwambie inuka uangaze.
Turn to your neighbor, tell them, arise and shine.
Come on, come on, come on. Ambie mtu inuka uangaze.
Tell your neighbor, arise and shine.
Ninahitaji kila mtu aongee na mtu aliye karibu.
I need you to communicate with your neighbor and tell them, arise and shine.
Kuna vitu vimekukwamisha katika maisha,
There are many things that have grounded you in life,
lakini Mungu amenituma hapa siku ya leo.
but God has sent me tonight.
Sijakuja kawaida,
I have not come in the ordinary way.
nimekuja kwa neno la wakati.
I came with a rhema word.
Sijakuja kupoteza muda,
I did not come to waste your time.
nimekuja kuletea mtu habari njema.
I came to bring good news to somebody.
Ni saa ya kuinuka na kuangaza.
It is your time to arise and shine.
Ni saa ya kuinuka kwa hii kanisa.
It is your time to arise in this church.
Ni saa ya kuinuka kibiashara.
It is your time to arise in business.
Ni saa ya kuinuka ndani ya taifa la Kenya.
It is your time to arise in the nation of Kenya.
Anasema inuka.
And the Bible says arise.
Anaposema inuka,
And when the Bible says arise,
mtu anapoambiwa inuka,
when you are addressed and you are taught to arise, it means probably you are sleeping or you are seated down.
anaweza kuwa amelala, anaweza kuwa ameketi, lakini Mungu anasema umeketi mahali pamoja muda mrefu,
But God is telling you, you have sat in one point for a long time.
sasa ni wakati wa kuinuka.
Now it is your time to rise.
Na sio tu kuinuka, ni kuinuka na kuangaza, kwa sababu nuru yako imekuja.
And it's not just to arise. It is time to arise and shine. Because your light has come.
Nasema nuru yako imekuja.
I said your light has come.
Unaweza ukaniuliza, kila wakati nilianza,
You can ask me. Every time I begin, why have I not been shining?
kwa nini sijaangaza? Kila kitu kina wakati wake.
Everything has got its time.
Kila kitu kina wakati wake na majira yake.
Everything has got its time and its season.
Sasa majira yako imefika,
And this is your season.
na majira yako ikifika, hakuna pepo wa kukuzuia, hakuna mwanadamu wa kukuzuia.
And when your season comes, no demon can hinder you. No human being can hinder you.
Ninasikia inuka uangaze,
I hear arise and shine.
inuka uangaze.
Arise and shine.
Ukiwa nyumbani, inuka uangaze.
If you are at home, arise and shine.
Ukiwa mjini, inuka uangaze.
In the city, arise and shine.
Wherever you are, inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekushukia.
Wherever you are, arise and shine. Because your light has come, and the glory of the Lord rises upon you.
Inuka uangaze, nyota yako imefika, nyota yako itasai, nyota yako itang'aa.
Arise and shine. Your star has come. Your star will shine. Your star will shine.
Ninaongea na mtu hapa, hauna kazi, inuka uangaze.
I'm talking to somebody here. You don't have a job. Arise And shine. You are not married.
Haujaolewa, inuka uangaze.
Arise and shine. You are not married.
Haujaoa, inuka uangaze.
Arise and shine.
Hauna biashara, inuka uangaze.
You have no business. Arise and shine.
Ni saa ya kuinuka.
It is your time to arise.
Hebu inuka mahali ulioketi.
Can you stand where you are sitting? Can you stand up where you are sitting?
Hebu inuka.
Stand, stand, stand.
Hebu inuka.
Stand up where you are sitting.
Hebu inuka.
Stand up on your feet.
Inuka kinabii.
Rise prophetically.
Inuka kinabii.
Rise prophetically.
Inuka kinabii.
Rise prophetically.
Ninataka utembee tembee na useme nimeinuka, ninatembea.
I want you to begin walking around, begin marching around and say, I'm arising now.
Ninaangaza.
Declare, I'm shining.
Ninaangaza.
Begin declaring, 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 I'm shining.
Inuka uangaze.
Arise and shine.
Ni saa ya kuinuka.
It is your time to arise.
Ni saa ya kuinuka.
It is your time to arise.
Ni saa ya kanisa kuinuka.
It is your time to arise.
Ni saa ya kanisa la Kenya kuinuka.
It is the time for the Kenyan church to arise.
Ni saa ya watumishi kuinuka.
It is the time for the minister to arise.
Ni saa ya manabii kuinuka.
It is the time for the prophets to arise.
Ni saa ya mitume kuinuka.
It is the time for the apostles to arise.
Ni saa ya wachungaji kuinuka.
It is the time for pastors to arise.
Ni saa ya wafanyabiashara kuinuka.
It is the time for businessmen to arise.
Ninasikia inuka uangaze.
I hear arise and shine.
Keti.
You may be seated for a moment.
Keti.
Sit for a moment.
Ramashakapa. Rukasakapa. Inuka uangaze.
Arise and shine.
Sikia nikwambie.
Listen to me now.
Najua usawa isoma neno hii wakati mwingi.
I know you have read this scripture for many days,
Lakini nimekuja kama mjumbe mwenye ujumbe.
but I came like a messenger with a message.
Nimekuja kama mjumbe mwenye ujumbe wa kinabii.
I came like a message with a timely message.
Mimi ni mwenye maombi.
I am a personal prayer.
Mimi ni mtu wa maombi.
I am a man of prayer.
Na jambo moja, mwana maombi
And any time a prayerful person is allowed,
anaruhusiwa kuingia katika baraza la mbinguni
they are allowed to enter the council of heaven
na kuangalia ni nini kinaendelea
and to look at what is happening in heaven.
ulimwengu wa roho.
In the spiritual realms, what is happening right now is that it is the hour to arise and shine.
Kile kinaendelea sasa ni masaa ya kuinuka na kuangaza. Ni masaa yako ya kuinuka na kuangaza.
It is your hour to arise and shine.
Mungu atakunyanyua mahali ulipo.
God will draw you out wherever you are.
Mungu atakutoa mahali ulipo.
God will raise you where you are.
Anasema inuka.
And he says, arise.
Inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Mungu utakushukia.
He says, arise and begin to shine, because your light has come and the glory of God is risen upon you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Prophet,
Prophetess, rise and shine.
inuka uangaze. Usiangalie watu wachache.
Don't look at the numbers of your members.
No, inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
No. Arise and shine, because your light has come.
Nuru yako ikija,
When your light comes, it has come.
imekuja. Mungu anaposema ndio,
When God says yes, nobody can say no.
hakuna kusema hapana. Ndani ya siku tatu
Within the 3 days,
ninaona muinuko wa kinabii,
I see a prophetic rising.
ninaona muinuko wa kiungu,
I see a godly rising.
ninaona unainuliwa na Mungu.
I see the Lord lifting you.
Ukiinuliwa na watu,
When men lift you, when men lift you, they'll bring you down again.
ukiinuliwa na watu, watu wanakushusha. Lakini ukiinuliwa na Jehova unabaki kuwa juu.
But when Jehovah lifts you, you'll be lifted.
Saa imefika.
The time has come.
Saa imefika.
The time has come.
Uinuke kiuchumi.
You must arise economically.
Sijui kama unanielewa.
I don't know whether you understand me.
Sijui kama unanielewa.
Do you understand me?
Kaa mkao wa kupokea.
Aha, stay in a way that you're about to receive.
Sijui kama unani understand.
Don't look like you're not ready to receive.
Anasema inuka.
The Bible says, arise.
Inuka.
Arise.
Unajua wakati mwingine unaweza ukaa mahali pamoja
You know, at times, you can be seated in one place and you are speaking to yourself.
unajiongeleza mwenyewe. Lakini Mungu anasema inuka hapo.
But now God is telling you, rise up from where you are.
Inuka hapo. Inuka hapo waliokuacha.
Rise up from where they left you.
Inuka hapo uliobaki.
Rise up where you are.
Inuka uangaze, kwa kuwa nuru
Rise and shine. Because the light, your light has come.
yako imekuja.
Nuru yako haiji kila wakati.
Your light does not come every time.
Kila mtu ana majira yake.
Everybody has their season.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanawake 10
Out of 10 women,
wakipata ujauzito
if they all become pregnant, they don't give birth the same day.
hawazai siku moja. Hawazai siku moja.
They don't give birth the same day.
Hawazai, wanaweza kupokea mimba lisali moja,
They can conceive at the same hour, but during the time of delivery, they don't deliver the same time.
lakini usiku wa kuzaa hawazai kwa lisali moja. Kila mtu ana wakati wake wa kuzaa.
Everybody has their own time of delivery.
Mwingine wakati wa kuzaa unafika akiwa mjini,
Others, at the time of delivery, will find them in the city.
mwingine yuko nyumbani,
Others will find them in their houses.
mwingine miezi 9 mpaka inaenda 10.
Others, they are going to exceed the 9 months.
Time yako ikifika,
When your time has come, when your time has come, it has come.
time yako ikifika, imefika. Wale mnaniangalia kupitia Urejesho TV, time yako imefika.
Those who are watching me by Urejesho Television, when your time has come, you are a bishop watching me, your time has come.
Wewe ni askofu unaniangalia, time yako imefika. Wewe ni mtumishi wa Mungu, time yako imefika.
You are a servant of God, your time has come.
Wewe ni mfanyabiashara, time yako imefika.
You are a business person, your time has come.
Ni wakati wako wa kutoka, ni wakati wako wa kuinuka, ni wakati wako wa kujulikana, ni wakati wako wa kwenda mbali.
It is your time to arise. It is your time to rise. It is your time to become known. It is your time to go far.
Anasema na utukufu wa Bwana,
And the Bible says, in the glory of the Lord, the glory of the Lord, the glory of the Lord is risen upon you.
the glory of God, utukufu wa Bwana utakushukia. Ramakasakata, utukufu wa Bwana utakushukia
The glory will rise upon you,
na giza
and darkness will be removed from you.
litaondolewa. Kuna watu mmeishi katika maisha ya gizani.
There are people who have lived a life of darkness.
Leo giza litaondolewa.
Today, darkness will be eliminated.
Leo giza litaondolewa.
Today, darkness will be eliminated.
Leo giza litaondolewa.
Today, darkness will be eliminated.
Na anasema na watu kutoka mbali
And the Bible says, and people from far away will see you rising.
wataona nuru yako. Wataona nuru yako.
They will see your glory.
Wataona utukufu wako.
They will see your glory.
Wataona nyota yako.
They will see your star.
Ninatabiri siku ya leo
I prophesy tonight that people will see the glory of God upon you.
watu waone utukufu wa Mungu juu yako. Ninatabiri leo watu waone mwangaza wako.
I prophesy today. People will see your light.
Watu waone nyota yako.
People will see your star.
Watafuata nyota yako.
They will follow your star.
Wataifuata hiyo nyota.
They will follow your star.
Na utukufu wa Bwana utakushukia.
And the glory of the Lord will rise upon you.
Nao watu wataiona.
And people will see you.
Wafalme wataifuata.
Kings will follow you.
Wafanyabiashara wataifuata.
They will follow you.
Wenye pesa watakufuata.
Will the people will follow you?
Nyota yako inaonekana.
Because your star is visible.
Nyota yako inaonekana.
Your star is visible.
Nyota yako itaonekana.
Your star to be sighted.
Nyota yako itang'aa.
Your star will shine.
Nyota yako ing'ae.
Your star must shine.
Inua mikono, sema leo
Raise your hand and say, today, my star must be seen.
nyota yangu ionekane. Sema nyota yangu.
Say, my star.
Sema nyota yangu ionekane.
Say, my star must be seen.
Sema nyota yangu.
Say, my star.
Nyota yangu ionekane.
Say, my star must be seen.
Ninatabiri leo nyota yako ionekane.
I prophesy today that your star must be seen.
Kama wewe ni mtumishi, huduma yako ionekane.
If you are a servant of God, your ministry must be seen.
Huduma yako ionekane.
Your ministry must be seen.
Huduma hii ionekane.
This ministry will be seen.
Nyota yako itaonekana.
Your star will be sighted.
Nyota yako itaonekana.
Your star will be sighted.
Nyota yako itaonekana.
Your star will be sighted.
Ramashakapa. Na utukufu wa Bwana
And the glory of the Lord is going to be seen upon your life.
utaonekana juu yako, na watu watatoka sehemu zote.
And people will come from all nations.
Kuna kitu hakijaonekana katika maisha yako.
There is something that has never been seen in your life.
Kuna kitu kinatakiwa kionekane juu ya maisha yako.
There is something that must be seen in your life.
Hicho kikionekana,
When it is seen in your life, you will not look for people again.
hautatafuta watu tena, watu watakutafuta wewe.
People will look for you.
Hautatafuta misaada tena, watu watatafuta msaada kutoka kwako.
You will not look for assistance again. People will look for assistance from you.
Ninaona utukufu wa Bwana unakushukia.
I see the glory rising upon you.
Naona utukufu wa Mungu unakushukia.
I see the glory of God coming upon you.
Umekaa mahali pamoja muda mrefu,
You have been stuck in one point for many days.
inuka uangaze.
Arise and shine.
Hata kama ulianguka katika dhambi,
Even if You fell and you backslid.
Inuka uangaze.
Arise and shine.
Mtu anapoanguka katika matope,
When you fall in a muddy place,
unasimama na unaendelea.
you rise and you wipe yourself and keep moving.
Inuka uangaze.
Arise and shine.
Inuka uangaze.
Arise and shine.
Inuka uangaze.
Arise and shine.
Ni wakati wako.
It is your season.
Ni wakati wako.
It is your time.
Ni wakati wako.
It is your time.
Ni wakati wako.
It is your time.
Inua mikono, anza kuomba.
Raise your hands and begin to pray.
Sema ni wakati wangu.
Say, it is my time.
Ni wakati wangu.
Raise your hands and say, it is my time.
Inuka uangaze.
Arise and shine.
Inuka uangaze.
Arise and shine.
Kanisa la Mungu, inuka uangaze.
The church of God must arise and shine.
Wa Kenya, inuka uangaze.
Kenyans, arise and shine.
Wafanyabiashara, wafanyabiashara, inuka uangaze.
Aha. I have business people, arise and shine.
Watumishi wa Mungu, waimbaji, inuka uangaze.
The servants of God, musicians, arise and shine.
Church of Kenya, arise.
Church of Kenya, arise, arise and shine.
Inuka uangaze. Inuka uangaze.
Arise and shine.
Inuka uangaze.
Arise and shine.
Kuanzia leo utainuka na utaangaza,
From today, you will arise and you will shine.
na nuru itakushukia
And the light of God will rise upon you,
na giza itatoweka.
and darkness will leave your life.
Ukisoma kitabu cha Yohana 1 mstari wa 5
When you read the book of the John chapter number 1 and verse number 5,
inasema nayo nuru inang'aa gizani
the Bible says, and light shineth in darkness, and darkness does not prevail it.
na giza halitaweza tena. Kuna watu mko katika giza.
There are people who are living in darkness, and I want to rescue you from darkness.
Nataka nikutoe gizani sasa. Unapokuwa gizani
When you are bound in darkness,
huwezi kuinuka na kuangaza.
you cannot arise and shine.
Watu wangapi wanahitaji kuinuka na kuangaza?
How many would like to arise and shine in business, in ministry, in careers, in your life?
Kibiashara, kihuduma, kimaisha. Unataka utoke gizani.
I want you to come out of darkness.
Unataka nyota yako ing'ae.
You want your star to shine brighter.
Sema nyota yangu itang'aa.
Say, my star must shine.
Nyota yangu itang'aa.
Come on, speak it out and say, my star must shine.
Kwa sababu utukufu wa Mungu
Because the glory of the Lord has come upon me.
umenitukia. Nyota yako itang'aa.
Your star must shine.
Watu wataiona kutoka mbali.
People will see it from far away.
Watu watakutafuta.
People will look for you.
Nyota ya biashara itang'aa.
Your business star will rise.
Nyota ya kazi itang'aa.
You are the star of your work.
Nyota ya ndoa itang'aa.
You are the star of your career will shine.
Nyota ya ministry itang'aa.
The star of ministry will shine.
Ninaona inang'aa.
I see your star shining.
Ninahitaji kuomba na mtu.
I want to pray with somebody.
Anasema siku ya leo,
You are saying today, I need my star to shine.
ninahitaji nyota yangu ing'ae. Ninahitaji utukufu wa Mungu
I need the glory of God to be seen upon my life.
uonekane juu yangu. Anasema inuka na uangaze.
The Bible says, arise and shine.
Mungu anataka kukutoa gizani.
God wants to rescue you from darkness.
Nyosha mikono yako miwili juu.
Stretch your hands to heaven.
Baba, katika jina la Yesu, kila mtu ambaye yuko gizani,
Father, in the name of Jesus, everybody who is in darkness,
ninaamuru uchawi wa giza,
I command every witchcraft of darkness, every witchcraft of darkness that has bound the lives of men,
kila uchawi wa giza uliofunga maisha ya watu, uliofunga mwangaza,
that has bound their lives, that has bound their stars, that has bound their lives.
uliofunga nyota, uliofunga maisha, ninaamuru giza iachie.
I command darkness to leave.
Ninaamuru giza iachie.
I command darkness to leave.
Ninaamuru giza iachie.
I command darkness to leave.
Ninaamuru giza liachie.
I command darkness to leave.
Kama uko hapa na unahitaji kuinuka,
If you're in this house and you would like to arise,
kuna mahali umekaa muda mrefu
you have been sitting in one place for a long time,
na unahitaji kuinuka na kuangaza,
and you would like to arise and shine, come forward, I want to pray for you.
njoo hapa mbele nikuombee. Njoo hapa mbele nikuombee.
Come to the front, I want to pray for you.
Unasema nahitaji kuinuka sasa.
You are saying, I want to arise now.
Unasema nahitaji kuinuka.
You are saying, I want to arise now.
Nahitaji kuinuka.
You are saying, I want to arise now.
Nahitaji kuinuka.
I want to arise now.
Je, kuna mtu ambaye anahitaji kuinuka hapa?
Is there anyone who is telling the Lord, I want to arise?
Unahitaji kuinuka.
I would like to arise, O Take a step of faith and come to the front.
Chukua Hatua njoo mbele. Usiangalie mtu.
Don't look at your neighbor.
Kila mtu ana siku yake.
Everybody has their season.
Na uinue mikono yako juu.
And lift up your hands to heaven.
Unasema nataka kuinuka.
You are telling the Lord, I want to arise.
Nataka kuinuka.
I want to arise.
Inua mikono juu kabisa.
Raise your hands to heaven.
Nataka kuinuka.
I want to arise.
Nataka kuinuka.
I want to arise.
Kipesa.
In my finances.
Kipesa.
In finances.
Kiutumishi.
In ministry.
Nahitaji kuinuka.
I want to arise.
Nahitaji kuinuka.
I want to arise.
Nimetumwa kwa ajili yako.
I was sent because of you.
Nimetumwa kwa ajili yako.
I was sent because of you.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nataka nikutoe gizani.
I want to rescue you from darkness.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu.
Father, in the name of Jesus.
Kila mtu aliyefika hapa
Everybody that has come to the front, I rescue them from darkness.
ninamtoa gizani. Ninatoa nyota yako.
I rescue their star.
Ninatoa maisha yako.
I rescue their lives.
Ninakutoa popote walikuweka.
I rescue them. Wherever they have grounded you, wherever they have held you, Jesus said, arise and shine.
Popote uliokaa. Yesu anasema inuka uangaze. Inuka uangaze.
Arise and shine.
Inuka uangaze.
Arise and shine.
Naweka mkono juu yako.
I lay my hands upon you.
Ninatoka gizani.
Come out of darkness.
Utoke gizani.
Come out of darkness.
Uinuke na uangaze.
Arise and shine.
Uinuke na uangaze.
Arise and shine.
Ninakutoa gizani.
I am. Raise her hand, raise her.
Mwachie mikono. In the name of Jesus.
In the name of Jesus, wherever they have bound you, wherever they have bound you, I have delivered you.
Popote wamekuweka. Popote wamekuweka. Ninakutoa. Ninakutoa.
I deliver you.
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 Akili yake imechukuliwa.
Her mind has been arrested and her hair was taken.
Alikatwa nywele. Alikatwa nywele.
And when they cut her hair,
Alikatwa nywele. Yamkini uko pale nyumbani.
you may be at home.
Yamkini uko pale nyumbani.
You may be at home.
Na wewe umefungwa kama huyu.
And you are bound like this lady.
Nikimfungua huyu, ninaenda kukufungua.
As I'm setting free this young lady, I'm setting you free as well.
Kuna watu wengi wako pale nyumbani,
There are people that are bound at home.
wako gizani,
They are in darkness.
wamefungwa, ndoa zimefungwa, familia zimefungwa.
They are bound. Marriages are bound. Families are bound.
Kuna mtu ananiangalia, uko Kisumu, uko Kisii, uko Embu, uko Mombasa, uko Taita, uko Machakos, wherever you are, Mungu anakufungua.
There's somebody watching me. You are in Kisumu. You are in Kisii. You are in Embu. You are in Mombasa. You are in Taita. You are in Machakos. Wherever you are, the Lord is setting you free.
Anasema inuka uangaze.
The Bible says, arise and shine.
Anasema inuka uangaze.
He says, arise and shine.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus, come out.
Nakutoa. Piga nduru wende.
Come out and go. Come out and go.
Piga nduru wende. Piga nduru wende.
Come out and go.
Piga nduru wende.
Come out and live.
Piga nduru wende.
Live and go.
Piga nduru wende.
Live and go.
Piga nduru wende.
Live and go.
Toka nje.
Shout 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 and go.
Popote wamekuweka.
Wherever they have kept you, wherever they have bound you, wherever you are bound, I rescue you.
Popote wamekuweka. Popote wamekuweka. Ninakutoa. Nakutoa shimoni.
I deliver you from the holes.
Nakutoa.
I deliver you.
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 Kuanzia leo
From today,
ninakutoa gizani.
I rescue you from darkness.
Ninakutoa gizani.
I rescue you from darkness.
Munyanyue. Munyanyue.
Raise this, raise her up, raise her up, raise her up, raise her up, raise her up.
Munyanyue. Yesu Kristo amekufungua.
Jesus has set you free.
Yesu Kristo amekufungua.
Jesus has set you free.
Nafungua uso wako.
I set your face free. And shine.
Inuka uangaze.
Arise and shine.
Nakutoa gizani.
I rescue you from darkness.
Nakutoa kwa ushirikina.
I rescue you from darkness.
Nakutoa.
I rescue you.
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 Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amefungwa na roho za nyoka.
This one is bound by a serpent spirit.
Naona nyoka, roho za nyoka.
You see, there's a spirit of a serpent.
Muinue.
Raise this woman up.
Muinue.
Raise her up.
Muinue.
Raise her, raise her, raise her. Lift her.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Inuka uangaze.
Arise and shine.
Popote wamekushika.
Wherever they have bound you, you may look at this lady and she came to church, but she does not know she is in bondage.
Unaweza kuona mtu huyu alikuja kanisani lakini hajui kama amefungwa. Unaweza kuwa in the church lakini umefungwa.
You may be in the church, but your life is in bondage.
Huyu ana nyota kubwa sana.
This lady has got a great star.
Ana nyota kubwa sana.
Can you cover her nicely? She has a great star.
Kuna watu mnaniangalia hapo nyumbani, una nyota kubwa sana.
There are people that are watching me, and you're at home. Your star is prominent.
Una nyota ya ndoa.
You have Have a star of a good marriage.
Una nyota ya pesa, lakini imefungwa.
You have a star of financial success. But that star is bound.
Mungu amenituma niwafungue waliofungwa,
God sent me to set free those who are bound, to deliver them from darkness.
niwatoe gizani walio gizani.
Those who are bound in darkness, wherever you are, I set you free today.
Popote ulipo, ninakufungua leo, ninakutoa, nakutoa shimoni, nakutoa shimoni, nakutoa shimoni, naitoa nyota yako
I deliver you. I deliver you from darkness. I deliver you from the holes, from the caves. I rescue your star.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Popote walikufungia, nakutoa, nakutoa, kaishi, toka, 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 mwachie, toka, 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 toka gizani, toka gizani, toka gizani, toka gizani.
Wherever they have arrested you, I rescue you. Out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Release her. Release her. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out of darkness. Come out of darkness. Come out of darkness. Come out of darkness.
Mlete hapa, mlete hapa.
Bring her here. Bring her here.
Namtoa gizani,
I want her to be set free from darkness.
namtoa gizani.
I want her to be set free.
Mungu amenipa huduma
God has given me a ministry of setting the captives free.
ya kufungua waliofungwa. Unaniangalia uko Mombasa
You are watching me from Mombasa.
na umefungwa, umefungwa na majini, umefungwa na wachawi, umefungwa na mizimu, umefungwa na wachawi.
You are bound. You are bound by marine spirits. You are bound by witches. You are bound by demons. You are bound by witches.
Yesu amenituma nifungue akili yako na kufungua leo, na kufungua hapo nyumbani, na kufungua hapo nyumbani.
Jesus has sent me to set your mind free. I set you free. I set you free at home. I set you free at home.
Una magonjwa saizi, na kufungua sasa hivi.
You are sick. I set you free on your own.
Simama mwenyewe, nitakushughulikia ukiwa umesimama, hakuna kuanguka.
Leave her alone. Let her stand on her own. I am going to take care of you. Don't fall again.
Popote uliofungwa, popote walikufunga, chukueni vitu vyenu mwende.
Wherever they bound you, wherever they bound you, in Jesus' name, I set your life free.
I set you free. Mwingine aje, inua mikono juu.
Come here. Raise your hands to heaven.
Ninaona akili yako imefungwa,
I see your mind has been arrested.
una nyota kubwa, lakini natumiwa na mtu mwingine.
You have a great star, but that star is being used by somebody else.
In the name of Jesus,
In the name of Jesus, I set you free.
I set you free.
I set your life free.
I set you free.
I set your life free.
I set you free.
I set your life free.
I set you free.
I set your life free.
I set you free.
I set your life free.
I set you free.
I set your life free.
I set you free.
I set your life free.
I set you free.
I set your life free.
I set you free.
I set your life free.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus, I set your life free.
I set you free. Inuka uangaze.
Arise and shine.
Inuka uangaze.
Arise and shine.
Kama unataka kuombewa njoo.
To use you.
Mlete hapo.
Bring her here.
Mungu atautumia kwa ishara na miujiza.
The Lord wants to use you with miracles, signs, and wonders.
Kuanzia leo natangaza, inuka uangaze.
From today, I declare, arise and shine.
Inuka uangaze.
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 Arise and shine.
Power.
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 Power of the Holy Ghost.
Power.
Power of the Holy Ghost.
Power.
Power.
Inuka uangaze.
Power, arise and shine.
Inuka uangaze.
Arise and shine. In Jesus' name.
Nani mwingine?
Amen. Come forward.
Inuka uangaze.
Arise and shine. Arise and shine.
Inuka uangaze. Ninaona unajazwa na nguvu ya Mungu.
Arise and shine. Arise and shine.
Ninaona nguvu ya Mungu
I see the power of God upon your life.
juu ya maisha yako. Na Mungu ananiambia umekuwa uking'ang'ana sana,
And the Lord is telling me that you have struggled for a while, but from today, you will not struggle again.
lakini kuanzia sasa hautang'ang'ana tena.
Arise and shine.
Inuka uangaze.
Arise and shine.
Inuka uangaze.
Arise and shine. Arise and shine.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Inua mikono yako juu.
Raise your hands to heaven.
Father, in the name of Jesus.
Father, in the name of Jesus, we thank you for your people.
Asante kwa ajili ya watu wako. Asante kwa wote ambao wanatuangalia
We thank you for those who are watching us by television, by social media, wherever you are.
kwa njia ya TV, wherever you are. Kama uko Nairobi,
If you are in Nairobi, arise and shine.
inuka uangaze. Kama uko Mombasa, inuka uangaze.
If you are in Mombasa, arise and shine.
Kama uko Embu County, inuka uangaze.
If you are in Embu County, arise and shine.
Kama uko Kisii, inuka uangaze.
If you are in Kisii County, arise and shine.
Kama uko Tanzania, South Sudan, inuka uangaze.
If you are in Tanzania, South Sudan, arise and shine.
Kama uko Rwanda, inuka uangaze.
Wherever you are in Rwanda, arise and shine.
Katika kaunti zote 47,
In the 47 counties of Kenya, wherever you're watching us, arise and shine.
popote ulipo, inuka uangaze. Kuna mtu unaniangalia kwa njia ya television, ninafungua nyota yako, ninafungua afya yako, ninafungua nyota yako,
There is somebody that is watching me by television. I set your star free. I set your health free. I set your star free.
Free.
Ninafungua afya yako.
I release your health.
Ninafungua watoto wako.
I release your children.
Ni saa ya kuinuka.
It is the time to arise.
Ni saa ya kuangaza.
It is the time to arise.
Ni saa ya ukombozi.
It's the time to shine.
Ni saa ya miujiza.
It's your hour of miracles.
Ni saa ya ukombozi.
It is your time of deliverance.
Inuka uangaze.
Arise and shine.
Inuka uangaze.
Arise and shine.
Kuanzia sasa ninafungua nyota yako.
From today, I set your star free.
Ninahitaji kuombea watu wote.
I want to pray for everybody.
Kila mtu aje mbele.
Everybody come to the front.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kila mmoja wetu aliyefika hapa leo.
Father, in the name of Jesus, we thank you for everyone that has come here tonight.
Ninaachilia neema na kibali.
I release the grace and the favor.
Ninaachilia uwezo wa kinabii
I release the protection of a prophet over their lives.
juu ya maisha yao. Wafanikiwe wakitoka,
As they are blessed as they are living, they are blessed as they are coming.
wafanikiwe wakiingia, popote wataenda, natangaza baraka.
Wherever they will go, I declare a blessing.
I speak blessing.
I speak a blessing.
Wale ambao wanatuangalia kwa njia ya television, natangaza baraka.
Those that are watching us on television, by television, I declare a blessing.
Natangaza baraka.
I declare a blessing.
Natangaza kibali.
I declare favor.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus, I set you free today.
Ninawafungua leo. Ninafungua maisha yenu.
I set your life free today.
Natangaza uponyaji.
And I declare healing.